Takiwa kuripoti navyo kambini vinapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imetenga shilingi milioni 75 kwa ajili ya kusaidia huduma za maji safi, afya na elimu kwa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa moja ya visima vitatu vilivyotolewa na TPA kwa halmashauri ya wilaya ya Bukoba vijijini mkoani Kagera, mkurugenzi mkuu wa TPA mhandisi Deusdedit Kakoko amesema kuwa misaada hiyo ni sehemu ya majukumu ya TPA katika kuisaidia jamii.
Ziwa kama nilivyoona pale karibu na bandari ya Bukoba, lakini angalau kumesema kuwe na visima tena viwili hata kwa kata za jirani. Kwa hiyo tutaangalia polepole, lakini hatuwezi kuahidi sana kwa sasa kwa sababu lazima tuangalie angalie na wengine wasije wakasema kule inakuwaje, labda wakaangalia wakasema huyo mama anataka aje achukue kiti cha mheshimiwa hapa au nini, mbona kila saa Kemondo. Hayo maneno huwa yapo, wananchi wakiona unakuja kuja sasa umekaa Dar es Salaam na rudi na hivi vitu, huwa wanasema huyu nadhani miaka 3 ijayo anakuja. Lakini sisi tutaangalia tunachoweza. Niseme tu ushauri wangu, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Diwani, Rais wetu ametuomba tufanye kazi na amesema ukweli kwamba kwa kweli sio rais wanasiasa tu mheshimiwa hapa, hata kama kwenye kampeni alisema nitaleta hiki nitaleta kile, ni kwa sababu alijua ataungana nguvu na nyie.
Halmashauri ya wilaya Bukoba vijijini Mwantumu Dau ameshukuru TPA kwa msaada huo, kwani umechangia kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwa kutambua mchango wako katika kufanikisha hili, napenda kutoa shukurani zangu pamoja na halmashauri kwa ujumla kwa msaada mkubwa mliotupatia wa huduma ya visima katika halmashauri yetu. Huduma hii ni muhimu sana na itasaidia kuhudumia wananchi zaidi ya 1000 kwa kupata maji safi katika halmashauri yetu.
TPA imeshatoa misaada katika halmashauri za Bukoba vijijini, Musoma, Ukerewe, Buchosa na Chato kwa kanda na ziwa Victoria pekee. TPA pia imetoa jumla ya mashuka ya wagonjwa 900 kwa ajili ya hospitali ya Temeke ya jijini Dar es Salaam, madawati na mabati ya ujenzi wa kituo cha afya wilayani Kigoma na mashuka ya wagonjwa kwenye vituo vya afya na zahanati katika halmashauri za Nkasi mkoani Rukwa. Na kwa nukta hiyo basi tupate mapumziko mafupi kwa kupoza koo kabla ya kuendelea na taarifa hii ya habari.